Movie sijamaliza, bado naendelea. Isipokuwa tu nimepunguza kazi. Unajua kuna kazi zingine sasa hivi watu hawana hela. Mtu anakufuata, nisaidie, nisaidie. Sasa kama nakuwa unasaidia watu kila siku kila siku, unajua utakuwa match kwenye TV na ladha yako itaisha. Movie yangu ya mwisho kuigiza inaitwa Bei Kali na haijatoka. Kuna Bei Kali na kuna Mama Afrika, bado hazijatoka hizo. Na hakuna movie ambayo tulifanya Kanumba ambayo haijatoka.
millardayo.com exclusive.
The last movie tulifanya pamoja na ilitoka, ndio basi. Kila mtu akija kwa masuala ya movie, huwa namwambia bwana, mimi nafanya movie siku fulani na siku fulani na siku fulani. Siku fulani sifanyi.
Eh,
Inabidi yule mtu lazima aheshimu pia muda wangu.
eh.
Ehe, najipanga kwa sababu show ni weekend sana sana. Ina maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano naingia location saa 3 asubuhi mpaka usiku wa manane.
Eh bana.
Na vile vile siku hizi sasa hivi pia mimi pia ni mtangazaji. Vile vile najipanga kote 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 kule.
Oh.
Vipindi vya TV na virekodi mapema vipindi vingi, tenga siku na rekodi vipindi vyangu hata 4 5 kwa ajili ya kupita kwenye TV.
Bandari.
Mingi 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 mingi. Tulikuwa na plan mingi sana. Tulikuwa na ndoto kupeleka industry mbali sana. Kwa sababu Kanumba alikuwa ni mtu wa touch and play. Ukiambia unajua kuna hiki na hiki na vile tufanye.
Mm.
Tulikuwa na project ya kwenda Nigeria kufanya movie na kina Ukwa. Tulikuwa na project ya kufanya movie na Koffi Olomide na kwa tayari tumtumie script kupitia email, lakini Mungu hakupenda yafanike. Tulikuwa na ndoto ya mapinduzi makubwa sana. Yes, why not?
Aha.
Why not? Sasa mimi kawaida yangu sipende kujaribu, napenda kufanya. Unajua bendi ni kitu kikubwa, ni uwekezaji mkubwa, kuwa na vyombo, kuwa na wanamuziki, unawezesha wanamuziki wako kupata mshahara mzuri, kulala sehemu nzuri, maisha mazuri.
Eh.
Unajua tofauti na Bongo Flava ni mtu mmoja anaingia studio bubu, lakini sisi unajua ni almost 20 15 persons, ni watu wengi, si unajua.
Eh.
Unajua watu baada ya kufanya kazi wiki nzima, kuna mtu na mtu na style zake, mtu anapenda disco, muziki wa dance. Hali imekuwa mbaya kwa sababu watu wengine wanapenda vya bure sasa hivi. Unaona, zamani kwa mtu sema elfu kumi, 15, 20 mtu analipa. Akiwa watu wana prefer mwenye bar alipe bendi, wao waje wanunue tu bia hata kwa bei juu.
Ayo TV exclusive.
Imebadilika, hali imebadilika, hali imekuwa ngumu, sio kitoto. Kimapato, hata kihudhuriaji, watu hawajiteka kama zamani.
Eh.
Watu hawajiteka kama zamani.
Nishavuia.
Hata watu 800, 900, 1000 wanafika, hamna nafasi ya watu kukaa. Sasa hivi sehemu pekee inabaki na starehe kidogo ni Tabata. Mkipa Tabata kidogo, lakini Kinondoni imeshakufa. Sehemu ilikuwa na starehe kubwa kidogo, Kinondoni ishakufa.
Aha.
Sinza ishakufa.
Aha.
Hali imekuwa ngumu, tusiongee uongo.
millardayo.com exclusive.
Oh, ni sehemu gani za starehe ambazo mlikuwa mkiperform mnajua kabisa hizi zina watu na watu?
Kinondoni, Sinza. Ushaona?
Eh.
Tabata zilikuwa zinasubiri, lakini sasa hivi Tabata ndio inaongoza. Tabata, baada Tabata Temeke. Kinondoni down. Down kabisa. Ukumbi kama Mango Garden kwa zamani mkipiga CC Center watu wengi, lakini sasa hivi ni shida.
Eh.
No, rais anajua anachokifanya. Najua hali ya uchumi sio Tanzania tu, sasa hivi ni dunia nzima.
Mm.
Mambo sio mambo. Rais ana kazi kubwa ya kufanya, kwanza kudili na mafisadi, kuweka discipline kwenye nchi. Ushaona? Yeye ndio anajua mambo ya siasa. Mimi sijui sana. Mimi ninachoona cha maana kwangu sana ni amani iliyopo Tanzania, kwa sababu unaweza kuwa na hali ya uchumi nzuri, lakini kama hamna amani hamfanyi kitu.
Sasa hivi.
Tunajivunia amani kwanza. Unajua siku hizi watu wanaogopa kuja kutunza.
Aha.
Anakwambia, nikitunza pale Magufuli atanifunga kazi, au Magufuli ataniona, au atanifunga. Mimi sielewi. Hela yako mfukoni mwako inahusiana nini na rais? Ushanisoma?
Eh.
Mtu ana prefer pembeni 50 yake anakupa pembeni. Siku hizi zamani nilikuwa pende fulani, usiniimbe wana watakuja kunifuatilia, watanikamata, hata sielewi.
Eh.
Wanahusisha na nini? Kama unapata hela yako kihalali, unafanya dili yako kihalali, unaogopaje kutajwa? Mpaka Yesu mwenyewe anapenda kuimbwa. Sasa wewe utakujaje kuimbwa? Sielewi wanalinganisha na nini?
Zamani mtu alikuwa anatunza kiasi gani?
Hata milioni 3, hata milioni 2. PDG, PDG, watu wanashindana kabisa.
Ukitoka pale kwenye stage unaenda nyumbani kwako ukihesabu hivi unacheka. Sasa hivi lakini kinaenda tu, kitaeleweka.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.